Weka hapo tuone bana. Shilingi ngapi hizi bana? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 300,000 hizi. Bwana Mkinga, shika hii hapa. Sisi bwana wa Tanzania, unaelewa? Sisi wa Tanzania, na tunachokifanya tunafanya kazi kwa maslahi ya taifa hili, tunafanya kazi kwa weledi. Sisi ni wanahabari, unafanya kazi kwa maslahi ya taifa hili, kumsaidia Mheshimiwa Rais, kusaidia familia yako, kusaidia azma ya taifa hili kuweza kufikia maendeleo na hasa kuelekea uchumi wa kati 2025. Hatuwezi kufanya kazi hivi katika mazingira wakati wengine wanalalamika, wengine wanaonewa, wengine wanakandamizwa. Isitoshe, sisi wanahabari huwa tunakuwaga fair, tumekuja hapa kubalance, hatujaja kuja kuchukua fedha. Sisi hatujaja kufanya biashara. Kwa hiyo chief, sisi hatuwezi kupokea rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Kila siku tunasikia malalamiko sehemu mbalimbali kwamba rushwa inakuwa inaleta vitu ambavyo havistahili, inaitwa uonevu, inaitwa mauaji, inaitwa mifarakano kwa ujumla wake. Rushwa siku zote imekuwa ni adui wa haki. Kwa nini maana yake? Sisi hatuwezi kupokea. Mimi kama Benjamin Mzinga na mwenzangu Samuel Rogers hatuwezi kupokea hiyo rushwa, hatuwezi kupokea kiasi cha fedha, na sisi story hatuwezi kupunguza makali, tutakwenda kuripoti kama vile inavyostahili. Unaelewa ndugu yangu? Kwa cha msingi siku zote, sio tu leo hiyo fundisho, sema ukweli. Kama ni kweli ni kweli unasema, kama si kweli si kweli. Tunamaliza bwana.